Karibu tena kwa kipindi na kipindi kinaendelea. Hey.
Yes, please come in.
Yes, ma'am.
Yes, how are you, young man?
I'm good.
Thank you very much for coming.
I'm good. How are you?
Yes, I'm quite well, thank you. How may I help you, please?
My name's Peter Tonui.
Peter Tonui.
Yes. You know, I'm a big fan of you.
Wow.
You know, I'm a lawyer like you.
Oh, so you've done law.
Yes. Yes, I've done law. Yes.
Okay, what do you understand by the term caveat emptor?
Yes. Caveat emptor means that the owner of the loan is responsible if the one who picked the loan runs away with the money.
You are very brilliant.
Yes.
Kudos.
Yes.
So, how can I? So you want a loan?
Yes. I want a loan. I want to build a law firm between KICC and Supreme Court.
Uh-huh. How much do you want?
I want 200 million shillings.
200 million.
Yes, 200 million.
And you said your name was?
My name is Peter
Peter, the second one?
Tonui.
Tonui.
Yes.
Okay.
Yes.
So you want to start a law firm next to the Supreme Court.
Yes. Next to between KICC and Supreme Court.
That is a very good idea.
Yes.
Okay, so my requirements for that, I need to come with a letter from your governor.
Yes. Oh, okay.
Yes, and it should be coming in a brown envelope.
Does it have to have a stamp from my governor?
Yes, it must be stamped.
Oh, okay.
And preferably the governor should come from Nairobi.
Okay.
So thank you very much, young man.
Okay. You've said a letter from my governor.
From your governor. Yes, please. I said come in.
Good morning, Mama Tarua.
Yes, good morning. Please have a seat. Okay, shida yako ni nini?
Actually, mimi sina shida. Ni loan tu nimekujia.
Loan tayari ni shida.
Ah, loan si shida. Loan ni requirement, basic need.
Okay, so how much do you want?
Ah, Mama Tarua, nilikuwa nataka loan ya half a million peke yake.
Half a million.
Half a million.
Vile nimekuangalia, I can only trust with 500 shillings.
500.
Yes.
Lakini Mama Tarua, nilikuwa nataka nipeleke ng'ombe zangu dip zikafanyiwe deworming. Apart from that, nilikuwa nataka nilete mke wangu Nairobi. Unajua watu wanatokaga nyumbani kuja kuona KICC, lakini sisi tulikuwa nataka tukuje tuone Imenti. Tukitoka Imenti tuende archives, tuone watu wakipita kama zile wildebeest.
Sasa wacha nikuulize. I have a couple of questions.
Haina shida.
Rainbows are beautiful.
And they are beautiful.
Yes or no?
Yes.
Yes. That was quite brilliant. Which is your favorite color?
Yellow.
Thank you very much. Are you married?
Yes, I'm married. In fact, she is pregnant. Ako na mimba.
You don't have to tell me all those details because I was not involved.
Okay.
Okay?
Okay.
So how many children do you have?
Wawili.
Two.
Watoto wawili.
You don't sound sure.
Ni wawili.
So whose decision was it?
Mama Tarua, hii loan na hii mambo ya watoto wangu inaingianga wapi? Hakuna uhusiano.
Excuse me, if you own the loan, you have to answer the questions. Whose decision was it?
Okay, anatoka Nyeri, kwa hivyo decision ni yake tu.
Okay, fair enough. So these are the requirements for 500 shillings from my agency. Do you have your marriage certificate?
Marriage certificate, kusema ukweli Mama Tarua, sina, kwa sababu ilikuwa kama stay, so hatukupata certificate.
Are you a serious person? So apart from that, do you have your title deed?
Title, sisi tunaishi kwa land ya mzee, na vile mzee alikufa, sisi tulimzika na title deed kwa sababu hatukuwa tunataka tupiganie mashamba.
So what do you have?
Labda nikupatie receipt ya panga, hiyo ndio nilikuwa nimebeba.
Okay, you can just bring it.
On the contrary, nimeona afadhali niachane na hii mambo ya loan.
Young man, so you've been wasting my time.
Not wasting your time, but lakini Hii risiti yangu bwana, panga yenyewe ni 900 bwana. Unataka kunipatia loan ya 500, nikupatie
Can you vacate my premises? Immediately. Vacate. Hello?
Ah, yes boss, yes.
Hello? Is this Wafula?
Hey.
There is a certain person who is coming up kwa gate.
Hey. Okay. Ah, niweke mtu kofi.
Okay?
Wacha kwanza nifanye kakwe rap. Ah, mtu atakula kofi hapa. Ah, la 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 la. Ah, tangu last year sijapika mtu kofi. Ah, niache boss. Wewe ndio umetoka kwa madam. Hmm? Sasa loni ulikuwa umeendea iko hapa. Kaa kama mtu anapokea. Unafanya hivi, eh? Simama hapa vizuri. Kama mtu anapokea. Ko? Eh. Madamu mwingine kama huyo nimemaliza.
kunguru ya moto hii.
Aseni kweli. Eh, baba. Muga.
Mukakaele.
Unaendeleaje?
Mzuri.
Wacha hata sijakueleza ile nini inaendelea huku nowadays. Umesikia kuna kale kanani kandiba kamehamia na huku njuzi. Kanajitanga Sanikwa. Kamehamia na pale juu.
Kale kadogo.
Kwani hebu uka kuja nikwambie kitu. Kalihamia na pale juu.
Kale kafupi.
Hapana, kaembamba hivi kanajifanyanga nini?
Keupe.
Kandiba ndiba. Sasa sitakwambia. Kachari kake kile kausi kafupi unakanjua kanjonte amekapiga mateke kama kushinda za size 8 kameraruka uso kanafika huku hii kidonda ka huko huku huku ya mdomo kamekararua yani. Hebu sasa nikuelezee sasa. Sio ako kachari kake kako na mandeni mandeni zimejaza hivi sama msumaa tu. Si yeye anamalizanga msumaa kwa hii estate.
Na ndeni kubwa.
Kila saa ni msumaa amekunjia ati Saniko amemtuma. Every time ni msumaa tu. Manake haonekani, wanataka waonekani hivi. He, basi hata nikuele, hata ndio yako kanakuja. Swi swi. Su. Kandiba ndio. Namazia tu hapo. Ya kale kandiba nilikuwa nakuelezea.
Habari yako?
Nzuri.
Nisaidie na credit. Uko na credit ya 5 bob?
Ah.
Ya hivyo.
Ya 10 bob?
Iko.
Nipatie ya 10 bob. Nipatie ya 10 bob. Sawa, asante.
Sasa Nairobi hata sijui tunaelekea wapi. Ati ndiba mzima anaweka credit ya 10. Hii Nairobi hata tunaelekea wapi? Hebu kuja hata uone viatu. Vitu nilikuwa nakuelezeana hizi. Hebu kuja uchungulie hizo viatu zake. Hata sijui hiyo ni simu gani. Hata akapenyikangi. Sasa haka ndo kanajifanya kandiba hapa, kanaenda kakisingua. Singua kila mwanaume kwa hii estate ni yeye tu anatembea. Kana kunjanga tu hivi ati leo nipatie ya 10, kesho atanunua ya 50. Ile siku utaacha msee hapa.
Atachukua.
Ndio utajua leo ni nini. Utashangaa wewe. Acha nipo. Usikuje uangalie. Si nini ukuje uangalie viatu zake vile zinafanana.
Wewe, wacha nikushtue. Unajua hii time yote ukiendelea kuongea yap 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 yo, nilikuwa nakusikiza. Angalia hii, hakuna, haina simu, haina nini. I was just listening to you. You know, someone told me ati unakanga tu hapa, una kwa hoteli, unapatia watu moshene 411, unawaambia vile sisi tuko wajinga, vile mimi sipanga chali yangu, vile nabaingi vitu sijui zina madeni.
Sasa tu
Swali yangu ni moja, wewe. Nimesikia tunaongelea simu yangu. Do you have a phone? Uko na simu?
hata sina simu. Mndosi alisema ataniletea nini?
Ngoja, wacha nikuulize swali. So, wewe kazi yako ni kukaa hapa, unaangalia watu, unaanza kuwasengenya, si ndio?
Atanielezea nini?
Umeandikwa wapi by the way? Unafanya kazi wapi? Are you a maid or something? Wewe ni kaboch.
Wewe usiniite maid. Na kuanga house manager.
Umewahi kula coffee kama hujui nini na happen? Kuna mtu amewahi kufanya kidole hivi mbele ya macho yako? Hebu angalia kidole vile inaenda. Hivyo unakuwa confused. Let me tell you something. Usiwahi tena ama nikusikie. By the way, you don't know. Wacha nikwambie, hii estate yote chukua kila namba ya kila mtu, alafu ufungue WhatsApp group. Unawaambia 411. Unasikia? Ama nikuorganize kwa standard uende kwa nini? Mimi unyesha. Nanyeshanga. Utafanya nini? Utafanya nini? Wacha nikwambie hata meno leo sijachukua.
Unasikia? Hiyo ndio harufu yangu by the way. Hata kiatu inanukanga. Ndio hiyo. Na navaanga.
Kuna nukisa mpaka kiasi.
Unamwambia nini? Unamwambia nini? Unamwambia nini? Nikuitie watu. Kujeni hapa msikie. Unataka kuambia kila mtu.
Sijasema anything.
Nikupatie namba upige mtu. Siku kazi mkono. Toa simu yako, iko wapi simu yako? Black and white girl. Sasa hii ni black and white tumevalia sasa. Wewe ndio unatumia kala mzuri, si ndio? Si ndio? Ati wewe ni bobo shanti. Hii ni bobo shanti sasa umefunga. Hii ni taba umefunga kwa kichwa. Onyesha watu nini uko nao.
Sitabani.
Hata uendangi salon, uendanga tu kufanyia perm.
Niko na nywele kutoka Nkuburu.
Wacha nikwambie kitu moja. Blow dry ni 20 bob. Jiangalie. Hii yote ni dandruffs.
Ui.
Cheza na shampoo mtu wangu. Unajifanya nini? Na kumada. Na kuna mahali utanipeleka. Ati wacheza na mahips. Zinakaa kama avocado zimefungiliwa huku kando. Wacha nikwambie kitu moja, tumeona za Vera, tumeona za Huda na hakuna mahali utanipeleka.
Mimi sitaki tutaonana juzi.
Tembeza kiatu. Unajifanya nini hapa?
Utanileta nje.
Nisikie tena ukiongea. Wewe naye mama ufunge hii duka. Kaa huko. Na usiwahi tuuzia by the way, funga mnunue supermarket. Ama uiweke ikwe nini, ikwe hardware. Ama ifanye ikwe station watu wakuje kuongelea kitu wanasema ati ask for scratch cards. Have you scratched yourself first? Scratch yourself utoe mashida. Na wamurder na wachinja wala. Na kuna mahali mtanipeleka kuleni wiper. Nini nyinyi? Nisikie tena mkiongelelea. Na nimechukua sigara by the way. Na sivutangi.
Anavuta, anavutanga.